Na ya kuongeza, kuna mnandi amejitokeza ambaye anaitwa Cherargei, amekuja kusema ya kwamba waongezewe. Yaani amekuja kuambia Wakenya ya kwamba yenye Ruto anafanya ni mzuri kabisa, sasa aongezee miaka ingine 2. Wewe ni pepo na ushindwa katika jina la Yesu. Wewe Cherargei, wewe mimi najua kwamba wewe ni shetani kabisa. Kusema kweli wewe sio mwanadamu. Kwa sababu kama hizi miaka 3 yenye Ruto amekaa pale, hata sisi wengine tunasema tu afadhali huyu mtu angetoka mapema ndio tupumue. Alafu sasa tena wewe na ujinga wako unakuja na unandi wako, umekunywa maziwa umelewa huko, unakuja unasema kwamba Ruto aongezewe miaka, ushindwe kabisa. Mimi nashangaa sana. Na sasa unasikia sasa hiyo direction mahali inaelekea sasa. Na kuna watu wengine ambao wako na akili mzuri ambao wako kwa tu tamu wanaunga Ruto mkono. Kusema kweli wapendwa, nyinyi ni kama mumegonjeka. Mumegonjeka. Kusema kweli mumegonjeka. Mumegonjeka. Nikianza na Mudavadi na Wetangula ambao wako ndani ya hiyo serikali. Mudavadi, kama hii miaka itaongezewa, wewe utafikia siku gani ndio sasa ukae kwa kiti? Eh? Alafu wengine wanasema after Ruto ni Mudavadi, ni Mudavadi. Nyinyi mshindwe kabisa. Unasema Mudavadi, na sasa hii miaka ikiongezewa, hii miaka ujue ikiongezewa saa hii, hii yenye Ruto ameenda yote itafutilia mbali tena anda fresh. Kama hamjui, si ndio? Kwani mnafikiri ni uongo? Wakiongeza saa hii, hii yenye ameongeza hii ameongeza 3, hii itawekwa kando, Ruto anda fresh tena kwenda miaka 14. Mudavadi na Wetangula tutakuwa wamezeeka. Alafu tena walio wengine ambao wanasema tu sisi tuvumilie, sisi tutapata, tutapata, tutapata. Wale wajinga wako hapa, wengine wananiangalia. Mimi nashangaa nyinyi mnaelekea wapi? Mnaelekea wapi?
Order, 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 order. Order. Order, order, Ruto. Ruto, unasema ya kwamba ile njia ya watu wa Musalia Mudavadi na wako hapo wanakuangalia, if nani atakuchukua 7 years aongeze 14, hakuna namba ya Mluya.
Hakuna namba ya Mluya.
Yes. So hii njia yako hii yenye unasema hii yako, namba ya Mluya iko wapi?
Namba ya Mluya. Namba ya Mluya ni kung'ang'ana saa hii tu kabla huyu mtu hajabadilisha hii katiba atolewe kwa kiti na tuweke hapo Mluya. Ama kama hata tutaweka Mluya pale, lakini tuweke mtu ambaye sisi tutakuwa nyuma yake ambaye ataenda na maagano yetu.
Sasa kuna shida gani huyu akiwa nyuma ya mtu mwingine mwenye anaenda na magano yao?
Huyu mwenye yako ni mkora. Bwana Spika, kwani wewe hujui?
Endelee, malizia, malizia.
Basi.
Namba 10 alikuwa nani?
Wacha nimalize hii niende kwa ile ya Sakaja. Akiinuliwa mkono na Raila atafaulu. Mimi kitu ambacho ningesema hiyo naye nataka kuambia na muweke kwa roho zenu. Mahali Raila amewekea mkono wake kuna uzito. Kwa sababu Raila akikaa kwa kiti ana control Wajaluo kama remote. So anafinya tu hivi, anafinya tu hivi. So nyinyi nataka kuambia kwamba mpende msipende, Sakaja anakula mbili. Iwapo Raila Odinga atawekelea mkono wake pale. Na huyo sibahatishi. Na nimeangalia na macho ya kiroho nikaona huyo peke yake ndiye ataenda tamu mbili, lakini Ruto anaenda tamu moja. Mbarikiwe.
Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, nataka nianze na hii yenye imetendeka kwa huyu lawyer. Unajua hii Kenya mahali tumefika, tuambiane ukweli. Na mimi niko na support sana. Hizi pikipiki zitolewe Nairobi. Zitolewe huko town. Kwa sababu gani? Ukiangalia hizi pikipiki, kifo cha Ong'ondo Were ilitokana tuna watu wa bodaboda. Na tuseme ati watu wa bodaboda wote ni wabaya. Kuna magunu wameingia hapo, wanatumia pikipiki kutaka kuharibia wengine majina. Kwa hivyo mimi ile kitu mimi nasema, Hizi pikipiki ambazo zinaingia pale town, unajua pikipiki iko na advantage, kukiwa na jam itapita. Itapita na wewe utakuwa umekaa kwa gari yako, hujui chochote, wewe ni innocent. Mtu atakuja na kuue. Haujui chochote, unaona? So mimi ile kitu mimi nasema, pikipiki zitolewe huko CBD, zitolewe. Kwa sababu hatutaendelea tukiangalianga watu wakikufa hivi. Ong'ondo Were amekufa hivi juzi. Kifo kupitia pikipiki. Ndio huyu lawyer tena hivyo hivyo. Hivyo ndio tutakuwa tunaishi. Hizi pikipiki Kibaki wakati alisema, wakati Kibaki aliweka saini pikipiki kwa Wakenya, hakusema pikipiki zitumike kuua watu.
Swali.
Oh, asante sana Mr. Speaker. Heart the King. Unasema pikipiki ziondolewe town ndio hii mauaji zishuhudiwe, si ndio? Nikuulize, what proof do you have that if we get them out of the CBD, we won't have assassination?
Sawa, wacha nikwambie. Hizi pikipiki zikishatolewa huko, pikipiki zirudi kwa hizi mitaa mitaa huku ndani ndani.
And Heart of Lion.
Unaona? Unasikia?
Heart of Lion. Wao watu wawili wenye umesema wameuawa. Nani mwenye ameuawa within the
CBD hakuna.
Hao wote si nani Ong'ondo Were.
Hakuna, sio CBD.
Unaona?
Aliuawa wapi?
Sio CBD.
Akitoka wapi? Si alikuwa anatoka kwa parliament. Unaona?
Aliuawa wapi?
Lakini as long as hii ni vitu zimetendeka side za Nairobi, side za town huko.
Hata hizo sio bodaboda bwana. Hizo sio bodaboda. Hizo ni ma speed bike.
Unaona? Kwa hivyo mimi nasema obvious, mimi nasema hii ni kitu yenye iko. Unaona, ni kitu yenye iko na lazima tuongee ukweli. Kama hizi pikipiki ndo zinatumika kwa hii njia. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa unapinga hapa, hujui kesho ni wewe.
We ndugu yangu, hii mambo ya CBD imekuuma sana.
Unaweza kuwa unapinga hapa, hujui kesho ni wewe. Hujui unafuatwa na nani? Haujui unafuatwa na nani? Kwa hivyo unaweza pinga na hujui unafuatwa na nani?
Kuna swali, kuna swali. Kuna swali hapo.
Mr. Speaker, nataka nimuulize memba mwenzangu, mwanabunge mwenzangu hapa. Mwanabunge mwenzangu anasema pikipiki zitolewe town, ndio mambo na mauaji iishe. Mr. Speaker, hii Kenya tunajua mambo na assassination ni kitu wanga imepangwa. Kuna kuanga na mpango ndio ufanyiwe hiyo kitu. Kwa vile hao wabunge wote, maloya wote wanaendanga hiyo njia kila siku na hawajawahi uawa. Ong'ondo Were huyo mwingine Jacob Juma, wengi sana, hata akina Muchai. Lakini inakuanga umepangiwa. Watu wote wanaenda hiyo njia wote wametoka pale town center maofisi zao, lakini hawajawahi uliwa. Kwa hivyo kutoa pikipiki town si suluhisho. Hata yeye akipangiwa assassination saa hii hapa, atakuwa na pikipiki pale na atauliwa pale. Kwa hivyo kutoa pikipiki town to me is not a solution, my fellow member.
That's information.
Okay, wacha nikwambie ndugu yangu. Tusikuje tupate kwa gazeti wameandika RIP ati rest in peace. Maybe ni wewe ndio unafuatwa kesho. Wacha tumalize hivyo. So mimi nataka niseme hivi. Hii kitu unajua, wacha niwaambie Wakenya, sometimes vitu zingine tusitake it as jokes. To take it serious.
Order, order. Heart of Lion, one of the people wenye wanataka kwenda mbinguni, lakini wanaogopa kifo. So ako tu na right ya kuambia member ni yeye ndiye member amesema yeye, lakini ameguzia member.
Okay, kwa hivyo hii ni kitu take it serious, tusichukulie ni jokes. Maana hii ni kitu inaendelea na itaendelea. Unajua kidonda ikianza wewe utaichukulia tu ni kitu cha kawaida, na hii kidonda itakuja kusababishia hata kwenda kukatwa mkono. Kwa hivyo before hii kidonda ikuje igrow, better uishughulikie mapema. Na kidonda ndio hii mambo ya mauaji, ndio hii mambo ya mauaji tunafaa tuishughulikie mapema. Nikitoka hapo, nataka niseme hivi. Mimi ni die hard wa Sakaja na sidanganyi na sitoki hapo. Kwa hivyo acha tuseme hivi. Nimesikia tu mambo sijui ati Raila alishika Sakaja mkono. Yes, alimshika. Na wacha nikuambie, Sakaja yeye kushikwa na Raila mkono, Sakaja kwenda kuongana. Wewe unaweza angalia hati ya mtu na uangalie the way mtu ana behave na uangalie the way mtu, uangalie mtu vile anafanya. So kwa hivyo mimi nasema hivi, mimi ninajua kuna wale ambaye wanapiga Sakaja, tunawajua. Na mimi wacha niwaambie, Sakaja mwenye anampiga vita ni mtu wa mlima. Maana Rigathi Gachagua akiwa deputy president, yeye ndo alikuwa anapiga Gachagua vita.
Eh?
Rigathi Gachagua alikuwa anapiga nini vita? Mbona msikubali ukweli? Yeye akaenda kanunua magunu pale town. Ile wale magunu walikuwa pale town na Sakaja na Rigathi Gachagua ilikuwa ya nini?
Swali ya mwisho.
Mheshimiwa Spika na wanabunge, nataka MCA Alisema wodi yako inaitwaje? Ile unakuja.
Marachi East. MCA. By the way, Marachi East MCA.
Mheshimiwa Spika, nataka mbunge mwenzangu aniambie ya kwamba the way Gachagua anapiga Mheshimiwa Governor wa Nairobi, kwa sababu MCAs majority ni ODM. Nataka ani explain ya kwamba ni chama hipi ambao kuna majority wengi ambao alikuwa anafanya maswala ya impeachment. Hiyo tunataka uni explain it, then nijue kwa nini Gachagua anapiga na alikuwa anapanga kumimpeach.
Wacha niwaambie. Unajua kama unajua, wacha wanasema ukiona kitu cha mwenyewe kina chako cha mwenzako kinanyolewa pia chako kitayarishie maji. Nyinyi huyo ambaye mnasema ati yeye ndo mnamuona atakuwa Yesu, hata yeye tu, hata kama mwaka moja tumuimpeach. Na tunamuimpeach tu mwaka moja na tunamuimpeach. So kwa hivyo acha huyo mnaimba, mnamjua, sitaki kumtaja. So kwa hivyo acha niseme hivi, unaona?
Order, order, order. Umeepa swali.
Ah, niko nauliza, niko na jibu, niko na jibu ya swali. Niko na jibu. Mimi niko na right ya kuongea. Kama kuna shida, wacha niseme hivi. Mimi Sakaja ukiona, by the way, wacha niwaambie. Hii mambo na ma MCA, hii mambo na ma MCA kuna mkono ya Rigathi Gachagua hapo.
Ai.
Ni mkono ya huyu Rigathi Gachagua, huyu mtu mbaya huyu, huyu ibilisi huyu. Ni mkono yake hapo ndani.
Ameingia mkono, ameingiza mkono kwa ma MCAs wa ODM.
Ameingiza hapo bwana.
Hiyo ndio nataka kujua.
Bwana, wacha nikwambie. Spika, unajua nyumba yako ukiwa ndani unaweza uliwa tu na mtu na ujui.
Malizia hapo tu.
Unaona, anatumia tu mtu wa wewe. Anatumia mtu wa wewe. Kwa nini hao viongozi unaonanga hata hao huwa wanakuanga very keen?
Ai.
Kwa sababu mtu mwenye atakuwa ni mwenye ako nawe hapo. Huyo deputy wa Sakaja, unataka Sakaja mfukuze, maana huyo ni mtu wa Rigathi Gachagua.
Ai.
Nataka kuwa hapa Sakaja.
Mada number one ni ile ya the benefits of two term. Mr. Speaker, kuanzia jana na kesho na hata ile siku anarudi, ningesema na nitasema two term is the best government we are having currently. Why am I saying this?
Angalia kamera na ongeze sauti.
Nasema hivi kwa sababu William Ruto for the first time, ile mali hatukujua barabara zitafika, saa hii zinaingia na kazi zinafanywa na kazi zinafanyika.
Cheki huyu.
Watu wanapata kazi na tunaona katika
Order, order. Hey. Waluku hiyo, hey. Order. Wewe Deno. Deno, wewe. Bwana, hizi vitu. Order, order.
Excuse Mr. Speaker.
Order, hizi vitu rais. Jana sikiza, sikiza.
Hizo ndo vitu zileta hapa kelele.
Yeah.
Sasa nimalize alafu utaongea. Jana kuna vitu zilileta hapa nini? Na hizi vitu za mtu kuongea pale, mtu ana catch two feelings, mtu ana catch two feelings. Hivi tu pole pole. Ah, tulie, mtu anaongea. Sijakwambia apologize.
Sasa unaona yangu nimekaa itakuwa aje?
Sijakwambia apologize.
Nitaingia wapi?
Listen.
Ama pindua kamera, hii kamera iko ile the other side.
So hizi vitu zenye mlileta hapa mkaanzisha hapa na mkaanza hapa vitu.
Ati utakata? Utatoa hii simu?
Unaongea kitu. Member akiingia kwa floor kurudishia ile yenye umeongea.
Si upindue hii side ya kamera ikuwe the other side. Eh.
Mimi naomba tu members, kama unajua uweze handle jokes, achana na jokes. Acha kupiga jokes kwa mtu mwingine. Kwa sababu utapiga hapa jokes kwa mtu. Yeye ataingia ndani akupige ukatch feeling. Uanze kuleta hapa vita.
Thank you, Mr. Speaker. These are the directives you are giving. I think imekuwa kwa muda sasa, some of us feel so much entitled kwa hii bunge. And you feel that nobody is gonna touch you. I've heard some of you are threatening bunge that you have got 3,000 lorries of goons whom you can bring here, that you are the goonsies. Let this one get into your ear. Nataka tukuwe na debate. Wakati mtu ana debate, hizi submeetings hapa nyuma tuachane nazo. Wakati mtu ana debate, ukiwa hapo akisema kitu, acha kumjibu ukiwa nje. Raise your hand. Let's have what we call amicable debate. Because hizi vitu ndio mnafanya hapa, mnaanza nazo vita hapa na bado mnarudi kuleta nazo kashfa hapa. I think, Mr. Speaker, it is the other day I was with the OCS. I gave him a courtesy visit Kuzungumza tu naye, kupiga naye gumzo kidogo. Insecurity ya bunge na vita inaanza kurudi. And from today's henceforth we will be marching with the perpetrators. Sio kwa ubaya, but kama unataka vita tutakupiga na tukupeleke huko. Utuambie huyo mkuu kiongozi mwenye alikutuma utafute, because some of you are misbehaving here because you have some political forces behind you. Tell those political forces that bunge is independent and it is regardless of whoever you are. We are not going to allow followers of Raila to disturb us, followers of Rigathi Gachagua to disturb us, or followers of William Samoei Ruto to disturb us.
Kabisa.
But we need to have what we call amicable debate, regardless of who is behind you or in front of you.
Wewe ndio rais. Kabisa.
So usitutishia kwamba uko na nani.
Eh.
I think we are here to exchange ideas. I do say that ukiwa hapa, hata kama una create jokes, create jokes na kitu ina make sense. Usikuje hapa na uongo, cause kuna somebody pale that is learning from you. Atatoka hapa na ile uongo wewe umesema naenda ifanye in practical life, utakuwa umemweka kwa shida. So ndugu zangu, let's just tuweke hizi beef za siasa kando, let's debate maturely. Ukiona mtu anakuhit sana na point, akitoka kuja nyorosha yeye. Asanteni sana.
Wewe ndio rais.
Makofi, makofi, makofi. Twende.
Mr. Speaker, once again I thank you for the protection because were it not your leadership right now maybe I could be moving. Nasema asante. Nikiendelea na mada, I would like to say that the two-term regime that is ongoing is currently doing a lot of things that is positive to us as common mwananchi. Number ya two, tunaona hapa sote affordable housing inaendelea. Wachezaji wetu walipata nyumba na hata mimi nilisha apply and I will show you the message. The booking is ongoing. That is something we say kudos to the president. Oh, SHA wale wanapinga SHA, ukiangalia wengi wao hawako kwa kazi ama income. But as a beneficiary, I can testify here that imenisaidia mara mingi sana, na tuwache pang'ang'a. Ile kitu tu ningependa kuomba rais, Your Excellency Mr. President, tunaomba wakati reforms ya constitution inakuja, 47 counties inaua mwananchi ya kawaida. Punguza counties itoke 47 hata to 22 because we need a proper partnership and service delivery to common mwananchi. Number two, nikitaka kuongelelea hilo mambo ambayo imefanyika na bodaboda CBD. Mr. President and the county government of Nairobi, this is my take on it. Bodaboda has employed many vijana kwa hii nchi na because of misconduct of bodaboda, of just one bodaboda, isifanye mtu akuwe punished.
Order, order, please. By the way, ukiinua mkono sema tu Mr. Speaker question. Yes.
Thank you, Mheshimiwa Spika na wanabunge. Nataka niulize mbunge mwenzangu. Na nimesikia ametumia kizungu mzuri ya kwamba proper service delivery.
Service delivery.
Nataka ni explain kama incoming MP Embakasi Central ya kwamba tukiondoa magovernors county kutoka 47 to 21, hii proper delivery ama hii proper service ambayo nataka itanifikiaje? Hiyo ndio nataka.
You as
Nimemuuliza wewe ni incoming MP, nataka ni explain Central.
incoming Embakasi Central. Oh, that's good.
Okay. It's okay. Mr. Speaker, the member of Embakasi Central has asked a good question.
Incoming.
Incoming Embakasi Central has asked a good question. And as a system analyst and someone with skills in computer programming, I will tell you for free that whenever we have a proper prototype of a sub-program with proper resource alignment to such persons, you will always get the service that you want. You don't need a larger group to execute a simple job. Unaona?
Kamau amesema aje?
Amesoma.
Kamau ana slap.
Oh, order, order, order. Order. Yaani wewe unaona kama hajasoma.
Number 3, nikiongezea hiyo mambo ya county, Maybe unaweza sema napiga kaunti ingine. No, as Kenyans, mimi kama mtu ambaye natoka Homa Bay, I need that person that comes from Kirinyaga. Kwa nini? Because when it comes to national cake sharing, ile kidogo analeta na ile Otieno anapata kidogo inawekwa kwa meza, alafu inagawanwa. Napata ile ya dawa, watoto wetu wanaenda shule. But hakuna haja tukuwe na 47 governors na tena tukuwe na deputy zao, tukuwe na women rep, tukuwe na hizo zingine zenye ziko hapo chini na tunaumia. Hizo pesa zenye wanapeanwa, the way like what the president is doing to CDF, pia ifanywe kwa national wage bill, irudishwe chini. Number two, the point of boda boda misconduct in Nairobi CBD. Mr. President, don't ban boda bodas in the CBD, sababu inasaidia vijana wengi. Hata hapa katika hii bunge kuna mtoto atapata chakula leo sababu baba yake ni mwendeshaji bodaboda, unaona. Lakini bodaboda inakuanga na groups zao. Kwa hizo groups, enda tu polepole utafute mtu mmoja na apelekwe jela. Kama mauaji ya Ong'ondo Were, investigation ilifanywa within 2 weeks na results tulikuwa nayo. Mbona ukuje uban the whole community or the whole corporate? That is very wrong. Nikienda Mr. Speaker, nikimaliza nataka kuongelelea kuhusu Babu na Raila. Mr. Babu Owino, this is the thing. The most valuable lesson you should ever master is loyalty. That is why around anus there is always an air that survives, not because of the environment, but because of the nutrients it gets from the body.
Amesema nini? Amesema nini?
Kuja, kuja hapa.
Ona, ona.
Kuja hapa.
Oh, number three. Number three. This goes to Babu Owino. Babu Owino, having many proficient fields is not a proof for wisdom.
But why are you, member, why are you addressing Babu Owino?
Because it's one of the murder.
And no, matter was just simple.
Ni mada ililetwa sio ni chama gani?
Who do you think? No, hakuna mambo ya chama. Who do you think nini mwenye atakuwa better governor wa Nairobi? If you think Sakaja, uza Sakaja. Kama unaona ni Babu, uza Babu. Hii mambo mnaenda sasa kuleta
Oh, Mr. Speaker, I withdraw. Sitachangia kwa hiyo mada. Nimeacha hiyo. Wacha niende kwa the final one. Term limit. Oh, Mr. Speaker, mimi nasema nataka nichangie hii at personal level. I come from a community that is vulnerable na wale wameumia kutoka from point to point during elections. Ukienda mahali natoka, at least a kilometer there is always a wound of a live bullet. Unapata kuna ndugu yangu aliuliwa na risasi every election. Hakuna haja sisi baada ya miaka 5 nasikia ndugu yangu kutoka Siaya amekufa, kutoka Migori amekufa. If this monarch system ama hii one term yenye iko na 7 years will work, the better. Asante.
Ni maoni yake.
Nuru. Bwana, sisi tuko na nuru kwa Sarafina bwana. Nuru. Tuko na wewe kwa Sarafina.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu. Hapa tiko Bunge la Wananchi Jacaranda, hapa mahali niko. Nauza sera ya one term. Sera ya baba yangu mwenye hana dhambi. Baba yangu hajai ua, hajai tusi mtu kwa gari. Baba yangu ambaye ameblesiwa na Mungu na mwenye bibi yake ni pastor. Kabisa.
Songa saa yake inaisha, wacha kwa baba waongee.
Sisi tukiongea tunasukuma nafasi ya kanisa.
Yes. Sarafina.
Hata kwa Biblia kuna ule mtu kwa Biblia hakuwahi chokoza mtu na anawachia watu dhambi yao. William Ruto ulimpeach Rigathi Gachagua alikusamea.
Kabisa.
Nawaambia kitu yenye iko na uzuri lazima kuwe na ubaya.
Hizi hakuna stori za mtoto wetu.
Na watu wa Jacaranda nataka niwaambie venye watu wanajifanya huko. Nataka kudoboa siri yenu yote hapa.
Toboa.
So, kitu ya kwanza mkiona hao wenye wako hapa mbele, Rigathi Gachagua ashawapea blessing.
Kabisa.
Mzoee ma MCAs na ma MPs.
Kabisa.
Sauti.
Hawa ambayo unawaona hapa, hawa ni waheshimiwa mbele yenu, lakini kuna kitu moja walifanya mbaya na lazima nitoboe hapa.
Sarafina. Toboa.
Waje kusema nisitoboe, lazima nitoboe.
Toboa.
So kitu tulifanya mbaya, pesa ni mzuri saa zingine, tuzoee pesa.
Kabisa.
Chai ililetwa mbele yetu, kumbe haikuwa na sukari bado.
Toboa.
Lakini kilifanyika, pesa ni nzuri.
Toboa.
Acha niwaambie bwana,
Idhiriembi. Idhiriembi.
ngoja kwa hivyo naambia Rigathi Gachagua penye so tunatoboa nini?
Idhiriembi. Kamau. Kamau idhiriembi. Kamau. Usitoboe.
Tunatoboa nini?
Usitoboe.
Rigathi Gachagua, venye ulilisha watoto wako,
Usitoboe.
Wewe wacha mwache kelele.
venye ulituweka Rigathi Gachagua wewe mwenyewe.
Atafukuzwa.
Hapo ndo nilirealize nikasema Rigathi Gachagua si mtu kabila.
Wacha kuna
Si ukabila. Rigathi Gachagua anapenda watu wote.
Venye tulitreatiwa tukiwa State House na venye tulitreatiwa tukiwa kwa Rigathi Gachagua, kuna vitu mbili tofauti.
Hakuna Jaluo mwenye ako hapa hata. Hapa mbele kuna Jaluo hata moja.
Kuna vitu mbili tofauti. Nakwambia Rigathi Gachagua mahali huko, Mungu akuzidi akupee miaka 2090 na 45.
Jaluo mana man ka
Ashinda Raila. Ashinda Raila. Nani?
Umesema 90 45.
So,
Bana ketho nying Joluo ai kanyo guok.
Mr. Speaker, kenye nataka niwaelezee hapa kwa bunge tuko na watu wa one term na watu wa two term.
Ketho nying Joluo.
Na hapa penye mko watu wa two term, tafadhali watu wa two term muone mbele, watu wa two term muone mbele.
Sarafina. Bana ketho nying Joluo ai kanyo bwana.
Hapa kwa one term sasa hivi tumekuja na proposal, tunapea watu kazi hapa kwa hii one term yetu.
Joluo bwana. Bana ketho nying Joluo ai kanyo bwana.
So kama uko hapo Mos, Omos relax.
Ah, bado ya.
Kama uko hapa unahitaji kazi, tumekuja na form hapa, Kidero wako nayo. Tunataka watu 2000 ya kupea kazi.
Jaluo kijana.
Watu 2000 kazi iko.
Watu 2000.
Saa hii watu 2000 wanapewa kazi kutoka kwa one term.
Kama hutaki
Na naanza wewe, usiseme tusitangaze hii kitu hapa. Hii kitu tunatangaza hapa na speaker. Speaker kujie form na watu wakuje na ID. Andika watu 2000.
Mimi niko na kazi.
Andika watu 2000 hizi karada kutoka kwa one term.
Niko na kazi.
Tunapea watu kazi.
Nyinyi mko nayo.
Na kama hutaki kazi tafuta Ruto.
So kitu ya pili. Kitu ya pili. Tafadhali Mheshimiwa Rigathi Gachagua, endelea na hiyo roho yenye uko nayo.
Ah, Sarafina bwana.
Kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua analisha watu 3000 kwake daily.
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 Tunakunywa chai na tuweki sukari, tunaweka honey. Tunaweka honey.
Sarafina, Sarafina.
Unajua honey?
Ha?
Nawekanga honey.
Sarafina.
So,
Wewe nani kama
Ah, Sarafina bwana, Sarafina.
Sukari inawekwa honey.
najua tunamaliza.
Sarafina.
Tafadhali wanabunge tunawaomba
Correct, huyu alikuwa
Sarafina.
msimame na sisi.
amekosea.
Ah.
Msimame na sisi.
Huko.
Hapa wenye tuko hapa. Sasa hii sisi ni aspirants. Ukiniona mahali niite Mheshimiwa Kamau wa Kisumu. Mheshimiwa Songa Songa. Anza hiyo sauti mapema. Mheshimiwa
Ah, Sarafina, Sarafina.
Nuru Okanga, karibu.